Direct. Sijui niongee kwa hii ya Eugene kidogo, sijui nipite tu,
Pita tu Omosh.
sijui niongee.
Enda Vietnam.
Mr. Speaker, Eugene, wacha niseme tu, Eugene wewe ni kiongozi, wacha nifunike, niwache tu hivyo.
Pelekwe na pro.
Ufunike kama ni kiongozi.
Eugene, wewe ni kiongozi ya Waluhya yawa, nimefunika. Mr. Speaker, mtu mwenye akili yake ni tamamu ameinua mkono, analeta mada hapa Jacaranda ati Stephen Kalonzo Musyoka anaweza kuwa president ya hii Kenya. Kwanza mimi nafurahia Kalonzo kusimama president, nafurahia, ni kitu ya maana Kalonzo kusimama. Tena, nataka mwingine tena simame, sio Jaluo ama Kikuyu. Nyinyi msisimame, Jaluo na Kikuyu msijaribu, msijubuti kusimama president 2027. Hizi kabila zote msimameni. Watu kabila mbili asimame, Jaluo na Kikuyu peke yake. Mr. Speaker, si tunaongea kwa mbaya. Swara kwa hii Kenya ni swara ngapi? Inaletea Wakenya swara ni kabila ngapi? Jaluo na Kikuyu. Hata hawa kabila wote hao wengine wanataka shida, ni sisi tu. Mr. Speaker, ni ukweli ni sisi. Ni Jaluo kama taki kitu hata muue hataki. Hata Kikuyu pia. Kikuyu kama taki hataki hata muue. Sasa hii naambia tu mi tuko na William Samoei Ruto. Si ati tunampenda, hatumpendi. Lakini tunampenda tu hivyo tu. Hata ukituuliza ati Wajaluo, kwa nini mnapenda Ruto? Hata tujui. Hata tuko kwa serikali, hatuko kwa serikali, hatujui. Juu sisi tuko tu. Ati kwa nini tuko kwa serikali? Ati si uchawi, ni maombi peke yake. Hata kuna kitu kingine. Mr. Speaker, 2027 inakuja na watu watasimama na Ruto pia atasimama. Ruto hako, yani president hako. Oh, nimesikia wenye wamesimama nataka kumtoa bado. Oh, hakuna mwenye ako serious. Kwa watu wote hakuna mwenye ako serious anaweza toa Ruto, hakuna. Morara Kebaso anaweza toa Ruto, aende nyumbani. Hawezi, Morara hawezi toa Ruto. Matiang'i bado niko Kisii, atoe Ruto aende nyumbani, hawezi. Niko Kisii bado tu. Maraga apeleke William Samoei Ruto nyumbani, nyuti ya mchana, niingie Western, natembea natembea, wewe ni governor, na hiyo jinga tutaki. Kama wewe ni MP, fanyia watu wako kazi. Kama wewe ni governor, fanyia watu wako kazi. Hii mambo ya mtu anaenda term moja, NMC anaenda term moja, akili yake anataka MP. Kumbafu wewe. Mwingine ni MP, hata kuna kazi amefanya, anataka governor. Anaona hapo ndio kuna pesa ya kufanya nini ya kukula. Hajafanya kazi. Hata ukimuuliza ati kwa nini unataka governor? Hata ukiangalia akili yake na governor haziendani. Na ameenda term moja tu peke yake hivi. Anataka governor. So watu sio wajinga. Kaizi kabila yetu mbili tu. Shida Kenya mbili tu hivi. Hao wengine nyinyi hamna shida. Na pia tukitoka tuwachie Wakale watawamaliza pia bado. So kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani ni ngumu, na tena kama hakuna ukabila, Hakuna chuki, ni kitu kidogo hivi, lakini ita depend wewe kama wewe, maisha inakuguza na wapi. Ukiangalia mimi nikisema na mambo ya ukabila, watoto wangu watasoma na kule kakwa ukabila. Ukiona ukitoa ukabila utaishi maisha mzuri. Wachana mambo ya ukabila, ungana na watu. Vitu ngapi? Mbili. Ukabila. Tukitoa ukabila, mimi niwache niseme tu si uchawi, ni maombi. Nisahau pia juzi Raila akiwa AU Murang'a atinge tinge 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 atukuongea. Juzi mtoto wao amepatikana dawa ya kulevya. Wakikuyu wote wakaamuka wakaenda kwa TV. Mtoto wao ananyongwa. Hatuongei, tumenyamaa. Tukiwacha kuangalia hizo vitu, Ruto ataenda nyumbani. Lakini kwa saa hii, hii naambia tu free. Oh, kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani ni kama Mjaluo ama Mluhya a risk kutoa bangi ya dawa ya kulevya Kenya mpaka Vietnam. Hawezi. Hawezi, Mr. Speaker. Hawezi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia, baadaye tunapenda Kenya na ukabila naye sio mzuri, si ndio? Na Nduta naye si alikuwa mtoto wetu. Tulikuwa tunamtetea, hatumtetei kama Mkikuyu, tunamtetea kama mtoto wetu. Na mtoto tena tunarudi kukaa chini. Tena tumekaa chini, tumekaa chini. Tumewacha mambo ya ukabila. Umekaa chini sasa. Umefungua, umechukua remote. Finya TV, ting ting. Drop Citizen. The news. Ati siku ya leo msichana kutoka Kenya inafaa anyongwe huko Vietnam. Utastuka hadi ukufe. Ati nani? And Margaret na ni Kikuyu. Dawa ya kulevya. Kikuyu mpaka miguu nimeinua leo. Nyinyi ni dangerous. Na Kikuyu hawezi andika Kikuyu mwenzake. Anajua huyo huyo tu ni kama yeye, ni mwizi kama yeye. Hawezi andika. Anachukua Jaluo. Jaluo atakuja na ujuzi mingi na kisungu mingi. Akili yake tu iko tu hapo. Anaenda anachukua Mkisii na Mluhya, soja. Jaluo ako hapo, Jaluo Kikuyu yako juu na mwenye anafuata ni Jaluo. Na Kikuyu pia kabila yenye Kikuyu kabila yenye naogopa ni Jaluo. Na sisi pia Jaluo kabila yenye tunaogopa kushinda kabila yote ni huyo tu Kikuyu. Asanteni sana. Songa biwoja tena.
Asante.
Uko na swali?
Wewe ndio umeingia.